Popote ulipo, karibu tujumuike kwenye Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tunaanza na tanzia ambapo polisi katika kaunti ya Turkana wamethibitisha kuuawa kwa mmoja wa wahalifu katika kaunti ndogo ya Loima wiki jana, ambaye anaaminika kuwa mmoja wa wahalifu waliovuka hadi Uganda na kuwaua wanajiolojia watatu nchini humo. Mhalifu huyo ambaye aliuawa mjini Lorugum na maafisa wa polisi anaaminika kuwa mmoja wa wahalifu ambao wamekuwa wakivuka kwenda Uganda kuiba wanyama kutoka jamii ya Karamojong. Polisi bado wanawasaka wahalifu wengine waliokuwa sehemu ya magenge yaliyoua wanajiolojia watatu nchini humo. Mauaji ya wanajiolojia watatu nchini Uganda yalisababisha kukamatwa kwa wafugaji 42 wa Turkana ambao walishukiwa kuwaua wanajiolojia hao. Gavana Turkana Jeremiah Lomorukai aliwashukuru sana maafisa wa polisi kwa kujibu kwanza kabisa kuwaondoa wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi.
Wawili wametoroka.
Majambazi magaidi walitufahamia, walikuwa na lengo ya kufahamia Lorugum. So idara ya polisi walijua hiyo kitu mapema, ndio wakafika pale. So katika hiyo hali OCS wetu amepigwa risasi mkono.
After he was killed, it was realized also that was the same person who killed the three geologists from Uganda. The security teams have always been very keen trying to get the two guys who were purported to have killed the three geologists and two civilians.
We were able to recover an AK-47, which was serialless, and an empty magazine, one smartphone, and we recovered also 16 cartridges, that is of AK-47. The state of our OCS, he is already admitted at Lodwar, and he is in stable condition.
Kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini KCCB limelikosoa bunge kwa kushindwa kutekeleza nafasi yake katika kuzingatia gharama kubwa ya maisha kupitia kodi na matozo ili kupunguza shinikizo kutoka kwa umma. Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde aliyezungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya Kwaresima katika eneo la St Peter's Cathedral Diocese ya Embu, wamesema kuwa bunge litimize mara moja wajibu wake wa kikatiba. Kivuva aidha aliitaka serikali kuheshimu uhuru wa mahakama, akieleza kuwa mashambulizi kwa majaji yanaweza kuvuruga haki kwa wananchi.
KCCB.
Representative to urgently address the high cost of living through legislation on public funding and financing. We urge them to explore where cuts and savings can be made and what taxes can or cannot be levied as responsible stewards of nations' resources. Further, we remind them that Parliament has a constitutional mandate to ensure checks and balances in governance, that they should rise above political party and personal interest for the benefit of the common good. Finally, he concludes urging us, despite the challenges that we may be facing, let us all commit to embracing dialogue, reconciliation, promoting peace for Kenya to be an inclusive nation for the common good of all. In the spirit of synodality, let us rededicate all our efforts to supporting and prioritizing the needs of the poor. The spirit of synodality invites us to be in communion with one another and actively participate in the life of the
Tuachane na hayo na ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Samburu wakiongozwa na Gavana Jonathan Lelelit wametupilia mbali wito wa DCI kuhusu shughuli za uhalifu kanda hiyo. Wakizungumza mjini Nakuru, viongozi hao wamesema serikali imeshindwa kushughulikia masuala ya msingi miongoni mwa hifadhi iliyoanzishwa na serikali ya kaunti ya Samburu. Kwa mujibu wao, serikali ilishindwa kuondoa majambazi katika hifadhi hiyo licha ya operesheni kutangazwa kuwaruhusu kuendelea kuwashambulia wanajumuiya hao.
We demand today from our government that everybody who is living in Ol Tunkai Conservancy must move out. And the moment those people are moved out, you'll have a buffer zone of about 40 kilometers between Samburus and Pokots And that by itself naturally will bring peace.
Na hata saa ile ripoti tunapata kwamba hawa bandits wamemaliza wanyama, na hatutakubali mambo kama haya yaendelee katika kaunti yetu. Kama wale wa Baringo hawataki maendeleo, wakae kwao. Sisi kama Samburu tumesema tunataka maendeleo na tumejipanga kama kaunti. Tumesikia gavana amesema ametoa pesa ya kutengeneza barabara. Leo hii hatuwezi kutengeneza barabara katika conservancy kwa sababu ya the same bandits.
Na sisi tumelilia serikali kwa muda kuambia kwamba watu wetu wanapoteza mali, wanapoteza mifugo, lakini hawaoni hiyo. Wanaona kuita viongozi wakuje Nakuru, na tuko na DCI office ambayo huko Samburu, na wangeita sisi huko, tungeenda huko, tungeandikisha taarifa, kwa sababu hakuna haja ya kuja mpaka hapa Nakuru kuja kuandikisha statement ambayo ya haina maana.
Naam, katika masuala ya elimu ni kwamba kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot, mwakilishi wa wanawake wa Kericho Beatrice Kemei na mbunge wa Ainamoi Benjamin Langat wametetea agizo la serikali kwa wakuu wa shule kulipa karo kwa kutumia mfumo wa eCitizen. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Laliat eneo bunge la Ainamoi, watatu hao walisisitiza kuwa agizo hilo linalenga kukomesha tabia ya wakuu wa shule kuwatoza wazazi karo zaidi iliyoainishwa ama zaidi ya iliyoainishwa na Wizara ya Elimu. Hata hivyo, muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa vyuo vikuu KUPPET, afisa mkuu wa tawi la Kericho Mary Rotich ameeleza wasiwasi wake kwamba hatua hiyo inaweza ikawakosesha wazazi fursa ambao sana sana kijadi hulipa ada kupitia njia mbalimbali kama vile kutoa bidhaa na huduma.
We want parents to pay ile fees ambaye imesemekana ilipwe. That's why tumesema weka yote kwa eCitizen ili tunaona account inakuja tu, itakuja kwa account yenu hii ya hapa Laliat, hakuna mtu anaguza pesa yenu, lakini serikali inataka kuona ni shilingi ngapi hii wazazi wanalipa. Hiyo si mimi sioni kama ni mbaya.
We appreciate that because of the many reasons, the much concern is to have funding well taken care of, and the schools will benefit from the same. So national schools, that is something good. And when we come to our schools, I believe whatever money that we have, we should take care of.
The money is getting away just to improve the accountability. But I think maybe we need a discussion. We need a discussion so that we see the disadvantages and the advantages.
Tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba ndio shule ziende vizuri, ndio kazi iendelee vizuri. Wacha wazazi walipe wakitumia any method, wakiwa na maharagwe, wakiwa na mahindi, wakiwa na maziwa, walete shuleni.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba katibu wa masuala ya ndani Daktari Raymond Omolo amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza ipo kwenye njia sahihi katika kushughulikia masuala tata yanayowasibu wa Kenya. Akizungumza alipozuru shule ya msingi ya Ringa, kaunti ya Homa Bay, Omolo amesema kuwa serikali inalenga utoaji wa elimu bora kama njia mojawapo ya kuendesha mabadiliko ya kiuchumi, wakati pia inatekeleza mabadiliko katika sekta za kilimo, afya na kutengeneza fursa za ajira. Aliandamana na katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang na Jinsia Ann Wang'ombe.
When people talk about the cost of living, the only way we are going to address the cost of living is to make sure that we have food that is available, readily available. We must be a food secure country. We are not going to achieve food security if our production is very low. And the way to improve and build the capacity on what we produce is to ensure that we make good use of the subsidized fertilizer that the government has made available. From Monday, we will be rolling out public participation on the three bills as part of coming up with regulations on the implementation of the Social Health Insurance Scheme. I would want to call upon all of you to participate.
Makasisi wa kaunti ya Nyandarua wamepuuzilia mbali sheria mpya ya kudhibiti pombe katika kaunti hiyo na kuapa kutumia ushawishi wao kuhakikisha kwamba kitendo hicho kinasitishwa kwa dhati ili kuokoa kizazi kutoka kwa ulevi.
Wakizungumza katika mji wa Ol Kalou wakati wa kikao na wanahabari, muungano wa wachungaji wa Malawi wa kaunti ya Nyandarua waliwataka wananchi kuungana nao katika kukabiliana na maovu hayo. Wakiongozwa na mchungaji John Ngenye, mwenyekiti wa Malawi, makasisi hao wameomba uongozi wa kaunti kutekeleza kitendo hicho ili kuhakikisha kwamba kizazi kinaokolewa. Walisema jambo la dharura zaidi kati yao zinafaa kuwa chapa ya magari yanayosafirisha AU pombe na kugawa maeneo yaliyotengwa ambapo pombe huuzwa.
Kama ni yale magari ambayo yanayouza pombe, vile ambavyo walisema tungetaka yakuwe branded ndio ijulikane, na wakati kwa wakati iwe inachunguzwa hiyo gari imebeba nini. Jambo la pili ni zile ambao wameita zoning at designated areas, pia tungetaka hiyo pia iwekwe, na hiyo sheria ambazo wameziweka tumeziunga mkono kama viongozi wa kanisa, na sana sana ambao ni wa mlengo ambao tunaita Levitical.
Hizo vilabu zote vifungwe na hiyo wine spirit ambazo zinafunguliwa huko vijijini ziweze kufungwa na tukaweze kushikamana kwa pamoja ili kesho yetu tuwe na kesho, maana kwa saizi hatuna kesho.
Ni vizuri kama ingewezekana ziwekwe alama na wafuate ile alama. Kitu kinaharibu hii nchi yetu ni corruption, na corruption kama haitafuatwa na imalizwe itakuwa ni bure. Mtafuata na wale bure na kuwekelea wengine ambao hata hawakuhusika.
Haya mtazamaji, kutoka hapo Nyandarua turejee hapa studioni tuchukue mapumziko mafupi, taarifa za Mbiu Wikendi, alafu tunarejea.